Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimetufikia sasa hivi. E bwana, Mama Diamond Platnumz au tunamwita Mama Simba, Mama Dangote, Mama Nasibu Abdul ameweza kufunguka mambo mazito, mambo makubwa kuhusiana na mtoto wake kuweza kuvunja rekodi katika nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara.
Yeah.
Alafu jamani, hapa tuelewane.
Yeah.
Unajua kuna watu mashabiki wanachanganya vitu.
Yeah.
Diamond hajavunja rekodi Afrika,
Yeah. Na sio Afrika kwa sababu watu
sio Afrika. Yani Afrika kuna nchi ambazo zimegawanyika kutokana na jangwa la Sahara, location ya jangwa la Sahara.
yeah, kweli.
Kuna nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, kaskazini, magharibi na mashariki.
Kusini mwa jangwa la Sahara, kaskazini, yeah, sure.
Unaona? Sasa kuna nchi za kaskazini mwa jangwa la Sahara, Arabic, watu Arabu wale, Misri, balaa wale,
Yeah, zile za Waarabu, Misri kule, Mamoloko, wapi Libya kule, nyimbo zao zinatembea, yaani mtu anakwisha mpaka M300 wimbo moja, unaona.
balaa wale.
Sasa manake ni wanatembea sana
Wanatembea sana. Ndio maana pale awali baada ya Diamond kutangazwa na mashabiki kwamba amefikisha 1 billion views kwenye akaunti yake ya YouTube, kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Muhammad Ramadan aliweza kutokea na kusema mbona mimi na 2 bilioni na mimi ni Mwafrika, mbona jamani hii record vipi tena hii?
Alafu mnaongea yeah, vipi mna
Lakini kumbe ilikuwa ni kusini, nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, manake kuanzia wapi tunaichukua Nigeria hiyo, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya, wapi Uganda, wapi, yani sehemu ya zote hizo, unaona ya.
kusini mwa jangwa la Sahara, yeah, yeah, zote zile South Africa, yani zote kule
Sasa baada ya hii rekodi bwana Diamond kwa ameivunja, unajua mama kama mama, mama mzazi aliyekubeba tumboni miezi 9.
wa Diamond mwenyewe akasema unajua mimi nimeshinda najiuliza sasa, Mama Dangote katoa wapi, kafuatilia wapi na yeye au kaandikiwa ye mwenyewe ameamua afunguke andike, kwa maana yake ni shabiki namba moja wa mtoto wake.
No, sanaona hapana, anaona yani anaona wa Diamond, maanake amefunguka vitu vingi, hajafunguka tu rekodi, no, kafunguka vitu vingi.
Yeah. Sana unajua mimi ndo maana mimi nikashangaa, huyu mama ataandikaje ujumbe wa hivi? Na maana ameyatoa pia maneno kwanza au anafuatilia yani hizi information yeah, yani ukisoma ujumbe bana una mashiko sema yani mtu fulani ambaye anafuatilia taarifa hii je?
Maneno yenye nguvu. Yani ni mtu fulani ambaye ana document.
Yeah, sana.
Unajua Mama Diamond bwana, licha kwamba umri wake umeenda, lakini ni moja kati ya wa watu ambao wanamsupport sana mtoto wake.
Yeah, kweli sana.
Na unaambiwa kwamba hata kipindi kile ambapo Diamond alikuwa hana record label, Sallam SK anasema kwamba mamake Diamond baada ya Diamond kufungua record label alikuwa anamzuia asisaini wasanii, kwa sababu pale awali Diamond alitaka kusaini wasanii bado yuko mdogo sana.
Yeah.
Akamwambia no, tulie ukue, record label yako bado ni ndogo mno, haujajiweza. Yaani mwenyewe tu hapo hivi huwezi kujiendesha, unataka kusaini wasanii.
Wasanii wengine.
Kwa akatulia. Kwa anasema kwamba Sallam SK anasema mamake Diamond, yani usimuone tu yuko pale, nyuma yake Diamond anamsikiliza sana. Na nyuma yake pia kuna mziki mkubwa wa Diamond.
Okay.
Unajua zile.
Kweli.
So ndo hivyo. Mama Diamond bwana, baada ya mtoto wake kushinda au kuibuka kidedea na kuongoza rekodi, kuweka rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na mtu yoyote hapa kusini mwa jangwa la Sahara hapa Afrika.
Kuongoza.
Design kama mamake akaona ni vizuri ampongeze. Unaona? Ameandika kwamba kwenye ukurasa wake wa Instagram, nyota wa mziki. Kwanza ameanza kwa kuposti kwanza picha ya Diamond, ambapo hapa kuna maandishi kwamba 1 billion views. Diamond aweka rekodi YouTube afikisha views 1 billion. Unaona? Sasa mama Diamond hapa chini akaja akambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba nyota wa mziki barani Afrika na duniani. Nyota wa mziki barani Afrika na duniani, Simba Diamond Platnumz amezidi kudhihirisha ukubwa wake baada ya kufikisha zaidi ya watazamaji bilioni 1 katika chaneli yake ya YouTube. Hatua hiyo inamfanya Simba au Diamond Platnumz kuwa ni msanii wa kwanza kufikia mafanikio hayo makubwa kusini mwa jangwa la Sahara na kuwa mmoja kati ya wasanii wachache wenye idadi hiyo ya watazamaji duniani.
Duniani. Ndio hapo ndo akaanza kanishtua. Yaani neno tukaanza na kuwa wasanii wachache kati ya wasanii wachache wenye idadi
Anasema na kuwa mmoja kati ya wasanii wachache wenye idadi hiyo ya watazamaji duniani.
wakati huo
Hakuna shaka juu ya nguvu kubwa ya ushawishi alionayo Diamond Platnumz, kwani hivi karibuni mtandao mkubwa wa muziki duniani Billboard ulimtaja kama mmoja wa wasanii wenye nguvu zaidi katika mtandao wa YouTube duniani.
ni hatari sana.
Hapa ni dunia tu.
Hii dunia sio na mambo ya dunia tu.
Anatiririka na dunia tu. Yaani ni dunia tu.
Anasema kwamba Simba pia ametajwa kuwa msanii wa kwanza wa Afrika aliyetazamwa zaidi nje ya bara la Afrika katika mtandao wa YouTube kwa mujibu wa mtandao wa Billboard unaofuatilia mambo ya mziki duniani.
Ni hatari sana. Oh, bana.
Anasema huyu ndo msanii wa kwanza hapa Afrika ambaye anatazamwa zaidi na watu kutoka nje ya bara la Afrika, manake Marekani wapi huko, Asia wapi huko, kutokana na mujibu wa mtandao wa Billboard unaofuatilia mambo ya wasanii duniani.
Wapi kweli. Ni hatari sana. Mama kafunga mambo mengi sana.
Ila unajua hivi kuna wasanii wachache kweli wenye views bilioni 1, lakini kuna wengine wanapiga wimbo mmoja tu bilioni.
Unajua ukiangalia
Despacito tuliwaletea hapa hivi.
Ina views wimbo mmoja ule wa Luis Fonsi anaitwa, ana wimbo mmoja wa Despacito una bilioni 6.8, wimbo mmoja unaona bilioni 6.8 Ya wakati wote tunaambiwa population ya dunia ni bilioni 7.6.
Luis Fonsi, yeah. Wimbo mmoja tu.
Kwa maana yake tuseme ni kama vile yani dunia tu kwanza karibia wote
Wameangalia wimbo mmoja tu.
Ule wimbo unaona.
Sio nyimbo zote za kwenye YouTube yake.
Sio zote, ni wimbo mmoja. Sasa unajua bana, sawa ni mafanikio Diamond kufikia hapo, kufikisha bilioni 1.
Lakini duniani kuna watu wengi.
Sasa mamake anasema kwamba mamake, mama yetu anasema kwamba anakuwa mmoja kati ya wasanii wachache wenye idadi hiyo ya watazamaji duniani. Kwa maana yake duniani yani wanakuwa ni wachache na yeye anaingia, kwa sababu ukija kuangalia kuna watu wakina Justin Bieber wana nyimbo zina B. B sio B moja, yani wimbo mmoja una B nyingi. Je, sasa akijumlisha nyimbo zake zinakuwa na B nyingi sasa maana yake anakuwa anaongea B 4, 10, 8.
Hey, B 4? Yaani Justin Bieber wimbo mmoja una B 4.
Unaona zaidi. Wa Sorry ule, ya.
Wa Sorry ule una B 4.
Unaona?
Kwa maana yake akijumlisha nyimbo zake alafu Justin Bieber jana nilikuwa naangalia kwenye akaunti yake ya YouTube ana B nyingi yule mjinga.
Zote. Ana nyimbo zake nyingi zina B, B moja, B mbili, B moja, B mbili, nyimbo nyingi.
Sawa? Yaani yule mjinga ana B nyingi, sawa?
Sasa
Yaani maana yake ukijumlisha pale hivi takriban B kama 10, 15 hivi.
Ya, unaona? Sasa hapo ndio jue sasa kuna watu ambao wao Despacito sasa nyimbo zake sasa zitakuwa ni hatari.
Sasa Despacito ukijumlisha BB zake ambazo anazo
Cardi B mwenyewe ana nyimbo zake zina B nyingi. Kuna
Pia huyu nani huyu 69 ana B nyingi.
Ana B, ana B Ana B, Beyonce.
Ukimwangalia Rihanna ana B za kutosha. Kuna huyu anaitwa Katy Perry.
Yeah.
Ana nani, kuna Adele ana B za kutosha.
Adele. Yeah, ana B. Unaona? Kuna Ed Sheeran.
Lakini vile vile kuna Ed Sheeran kuna B za kutosha.
Unaona? Kwa wasanii ni wengi sana ambao wana B. Sasa ukichukua Yeah, wana B ndio msanii kama wa tatu hivi ambaye ana Yes, See You Again ina B.
With the Harif. Ile ngoma yake I See You Again. Ukiangalia ile mamidoli ya watoto yale anaitwa sijui ma Pink, sijui Pink, inaitwa Pink Fong, Pink Fong.
Pink. Pink Fong. Yeah. Yeah.
Hiyo ngoma ni ya pili.
Inakuwa na B, ina B nyingi sana.
Ina B tano point sijui nane.
Yeah, unaona? Kwa maana yake ni wasanii.
Alafu ni mamidoli madoli tu. Ya, wazungu bwana wanapenda vitu vya ajabu.
Unaona bana. Sasa mimi kwa najiuliza, sawa anakuwa miongoni mwa wasanii, lakini sasa tungekuwa tunaiongelea katika kategoria hapa kwamba Diamond amefikisha bilioni wimbo wake mmoja. Umeona, ingekuwa na sound sana.
Ingekuwa ni hatari sana.
Hata kama wimbo umekaa hata miaka 10.
Lakini amekuwa ni miongoni mwa wasanii wachache ambao amefikisha 1 bilioni kwenye akaunti zao kwa Afrika yote.
Kwa Afrika.
Kwa Afrika yote.
Wa nini?
Achana ambao yes ndio anaongoza kusini mwa jangwa la Sahara.
Yeah, okay.
Tukijumuisha Waafrika wote ambazo huko kusini sijui kaskazini magharibi yanakuwa ni miongoni mwa watu wachache.
Yeah. Yeah, okay. Anakuwa miongoni ya hiyo ndio inakuwa ina make sense.
Lakini tukiweka kidunia wapo wengi.
Ya kidunia wanakuwa wengi.
Ya kidunia wapo wengi.
Yeah.
Sio kwamba wengi sana no, lakini si wachache. Ni wengi.
Yaani naamini ni wengi, yani tukitoka nje ya Afrika, sababu mtu akichukua summation ya nyimbo kama nyimbo zake 10. Kwa sababu wenzetu ya nyimbo zake.
Akichukua summation ya nyimbo kwamba hata wale ambao hawana B moja, lakini huko nje aga zinatembea kinoma.
Ambao hawana B, nyimbo zake unakuta Waonaje Chris Brown anakuta na milioni 800, moja, 900, 400, mia sasa akitumia mbili tu za kwanza ongea B.
Milioni 900.
Ukimchukulia ambaye yani wote akina Jay-Z unakuta ana 700, 800 milioni.
Yani moja tu.
Ya ngoma. Sasa akifanya summation B, ngoma mbili B. Kwa anakuwa ni kwa Mondi sasa, yeye Mondi umechukuliwa vitu vyake, YouTube, nyimbo zake zote.
Vitu vyake vyote maana viko 600 55.
55. Ambao ushawahi kupost ndio vimekamilisha B moja.
Ndio vikamilisha B moja.
Yeah, actually ni hongera kwake, lakini sasa Yeah, mamake anaona amefurahia.
By the way ni hongera, lakini kidunia. Ama, ni lazima mama kama mama wewe.
Mama lazima afurahie.
Lazima uweke udambu udambu kidogo.
Mafanikio ya mwana wake.
Hii ni dunia.
Mafanikio ya mtoto wake lazima ajivunie kweli, mwanangu anapiga hatua.
Kweli. Kweli.
Ya kwa Tanzania anaweka rekodi, ndio hivyo bana, kweli.
Kweli. Weka maoni yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.